Naitwa ndugu Diocles Rutema, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Muhambwe. Hadi sasa zoezi linaendelea vizuri. Vituo vyote kwa taarifa nilizozipata kwa wasimamizi wangu zimefunguliwa saa 1 kamili asubuhi na upigaji wa kura ulianza muda huo. Hadi sasa sijapata changamoto yoyote kuhusiana na labda na upungufu wa vifaa au changamoto za mawakala. Tuna vituo vya kupiga kura 336 na kwa mujibu wa daftari la wapiga kura tuliokuwa nalo tunatarajia wapiga kura 127,766 watajitokeza kupiga kura, na hadi sasa upigaji kura unaendelea. Watu wamejitokeza, japokuwa kwa kipindi cha asubuhi watu hawakuwa wengi. Sasa hivi ndo naona watu wanajitokeza, nadhani ni baada ya kuwa wametoka katika ibada.
Julius Joseph Masabo ndiye mgombea kwa nafasi ya ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma, ndani ya jimbo la Muhambwe. Nimepata nafasi ya kukagua baadhi ya vituo, naona mwenendo ni mzuri zaidi tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia moyo na hamasa ya kuona kwamba sasa tunaweza tukawa na uchaguzi na wananchi wakaamua na maamuzi ya wananchi yakasikilizwa na yakafuatwa. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya changamoto zimejitokeza kwenye baadhi ya kata, tunaendelea kufanya consultations ili kuona kila kitu kinakaa sawa, lakini so far nilichokiona, naona uchaguzi uko sawa.
Naona uchaguzi huu labda kwa vile ulikuwa ni uchaguzi mdogo au kwa vile ulikuwa ni uchaguzi wa mbunge tu, umekuwa wa amani sana na utulivu, na ilikuwa rahisi sana kuuza sera zetu kwa sababu wagombea tulikuwa wachache, watatu tu, na kwa vile hamna uchaguzi wa rais na madiwani, basi naona wananchi ilikuwa rahisi kutuelewa, maana sasa tulikuwa tumelenga kwenye lengo moja la uchaguzi wa mbunge tu. Naamini zoezi hili lilikuwa zuri na limeenda kwa haki. Tume ilijipanga, tulikuwa na wasimamizi hata kwenye mkutano wetu tuliwaona wakitusimamia, na taratibu, sheria na kanuni zimefuatwa kama inavyotakiwa.
Mimi kwa jina naitwa Adam Ramadhani Hassani. Kutana na changamoto katika kituo cha kupigia kura. Nikuja kufika pale nikakaribishwa na hawa wasimamizi wa kupiga kura, wakanipa maelekezo. Kwanza wakaniambia nionyeshe kitambulisho changu cha mpiga kura, nikaonyesha. Lakini changamoto niliyokutana nayo, wametafuta jina langu kwenye daftari wamelikosa. Mpaka wakaingia mle ndani kupekua, hamna jina. Nimerudi kwenye makaratasi yaliyobandikwa pale kwa ajili ya wapiga kura, nimekosa jina langu. Sasa nashangaa si imekuwa kuwaje? Nimekosa haki yangu ya kupiga kura.
Hilo lalamiko kwa sababu jina lake halijaonekana kwenye orodha. Nilichosema, nimesema hilo halina shida, linaweza likafanyiwa kazi kwa sababu kwenye ule mchakato wa kuiandaa yawezekana ilitokea dosari, labda hilo jina likarukwa wakati nahamisha kutoka kwenye orodha niliyopokea kwenye chama na wakati natengeneza orodha ya kupeleka kwenye vituo, yawezekana labda hilo jina lilirukwa. Nilichoelekeza, nimemuelekeza wasiliane na msimamizi niliyempanga kwenye ile kata, aangalie kwenye orodha ambayo tulipokea kwenye chama. Hilo jina likikutwa, basi huyo aruhusiwe kuingia.